So hello and what's up guys, hello and what's up watu wangu. Of course it's a girl back again here, Alice Jeremy, and I thank you guys for the support, thank you for the love that you've shown us in my channel, for subscribing, liking, commenting, you know, nawapenda, I love you, love you guys, nawapenda sana wallahi. Now guys, we are about to get to, no, when I'm posting this video, I'm sure tutakuwa tumehit 500 subscribers. Guys, you know what? Thank you, thank you, thank you so much. Thank you for your support, thank you for your love, thank you for showing that you love me guys. So tuendelee kusubscribe, tuendelee comment, and kama huja subscribe, kindly kabla uendelee, finya hiyo red button there below and a like and leave a comment about whatever is happening around. Yes, so guys, I love you so so much. Nawapenda, muendelee kusupport and I'll be so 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 happy guys. Yeah, so in the building, not in the building. So today I was doing my errands pale hivyo, then akanipigia that this is Njuguna, kwa wenye hawamjui by the way, this is Njuguna, he's the brother to Wanjiku. Now, when I was doing my errands pale hivyo town nini nini, akanipigia akaniambia, "Hey Alice, nataka kuongea na wewe about something," and I had to stop what I was doing and then come to this matter because it was kind of urgent. So now Njuguna, habari yako?
Yes. Poa poa sana.
Oh, umenitafuta leo.
Imebidi nikutafute, niko na story ingine inaniwasha sana.
Inakuwasha.
Eh, inaniwasha sana.
Leo nao nilikuwa nafanya errands zangu moja mbili pale, nikaona umenipigia missed calls, nikasema let me call back to confirm what you're saying, then ukasema tupatane hapa leo. So what's up?
So mi nilikuwa nakuja na story fulani about my sister Wanjiku. Story fulani yenye kila mtu anafaa kujua hii. Na hakuna mtu mwenye anaijua. Ni complicated kiplani.
Nyinyi wawili ndo mnaijua, wewe na sister yako?
Eh, very weird. A weird one.
Hiyo lazima ikuwe kitu weird.
Eh, ni mbaya.
Hata wazazi hawajui.
Hakuna mtu anajua, ni mimi tu na sister yangu peke yangu.
Eh.
Yeah.
Na sasa umeamua kama to confess ama?
Eh, juu nimeona vitu zote zinakaa kwa draw, zinakuja kutokea zote at once.
Yeah. Sasa ukaamua you better say it earlier.
Eh, ziko tu. Mm.
Okay. Wah, naona leo kuna mambo sasa. Eh, na alafu tuite daktari akuje.
Azi.
Eh.
Tunaongea tu tukiwa wawili hadi sister yangu hafai kujua kama nimekuambia. Yeah.
Eh, basi that must be something extra weird.
Eh, hafai juu ni siri yangu mimi na yeye.
Mm.
Yeah.
Na sasa hamtakosana ukishaniambia?
Tutakosana akijua nimekuambia.
Mm.
Eh, but hafai kujua kama nimekuambia.
Mm. Mm.
Mm.
Okay.
Yeah.
Anyways, let's take the risk.
So, hii story iko hivi.
Mm. Mhm.
Kuna jamaa fulani alikuwa na mihela, pesa.
Mm. Mhm. Mhm.
So ali approach my sister.
Mm.
By that time alikuwa na date bado na Simiyu.
Simiyu. Mm. When was that, like relationship yao ilikuwa mpya ama?
Eh, ilikuwa imesonga, ilikuwa imemaliza almost a year.
Mm.
Eh, eh.
What? Ah. Na by the way, kabla tuendelee nikuulize tuendee.
So
Kabla tuendelee.
eh,
By the way, kabla tuendelee nikuulize, all this time yenye nani sister yako amekuwa akidate na Simiyu, like ulikuwa unajua about anything happening to them ama wamekuwa na issues?
Kitu issue zenye zilikuja kutokea after Simiyu ameanza kuleta mang'aa, but sister yangu bado ndo alikuwa anamlisha.
Mm. Mm.
So hapo ndo nilikuja nikasikia mambo ya Simiyu kuleta mang'aa.
Mhm.
Nilikuwa namjua.
Yeah.
But sasa vile walileta ma issues mingi ndo nilikuja kumpata face to face, sikuwa nimeshamuona. Nilikuwa nasikianga tu akimtaja.
Oh. Mm.
Yeah.
Wa, na huko ndani. Wa, okay.
Yeah.
Aha, so what happened sasa?
So this guy ali approach my sister.
Mhm. Mm.
Alafu my sister akakuja akanipea story yake ya huyu mwanaume.
Mm. Sasa ya this guy. Uh-huh. Uh.
Ni mtu ako na pesa alafu manzee hii Kenya inataka pesa.
Mm. Inata uko sharp.
Eh,
Wa. Sasa akakuja akakuelezea amepata mtu. So that time oh, wewe ulisema sasa unaishi Nairobi juu unasoma.
walikuwa na date na Simiyu. Eh,
Oh, na sister yako pia akakuja Nairobi. Okay, now get it. Na get mali zinarelatiana.
mm,
Alafu niliacha nikikuuliza, but then that time yenye sister yako alikuwa na date na Simiyu hadi wanaishi pamoja, wewe ulikuwa unajua story?
Hiyo sijaisikia.
Unajua kwa kina Simiyu Shamakoko aliniambia walikuwa wanaishi pamoja.
Sijaisikia.
Anyway, wa, okay.
Hiyo sijaisikia. Enye najua alikuwa na date mtu anaitwa Simiyu.
Na ukakuja kumwona after tumekuita huko.
Nikakuja kumuona time alipata issues mingi.
Okay. Sasa amekuja akakuelezea kuna this guy mwenye anataka wa date and then ako na do.
Na bado ana date Simiyu. So ikabidi tukae chini tukule plan juu manze tulikuwa tunataka pesa. Pesa nayo tulikuwa tunataka.
Hii town inahitaji pesa.
Inahitaji pesa. Hadi unajua tao lazima ukuwe na mihela. So tukakaa chini na sister yangu tukule plan vile tutapata pesa. So this guy alikuwa anataka wa date. Ni jamaa fulani alikuwa anakaa Saudi.
Yeah. Oh, alikuwa anaishi majuu.
So alikuwa amerudi Kenya na alikuwa anataka kuoa haraka.
Oh, okay, relate it. Oh, ni hao wasee wenye wanaishingi majuu, mtu anapata job maybe anaenda majuu, then anafanya kazi kwanza, then anarudi Kenya kutafuta bibi. Aha.
Sasa alikuwa anataka kuoa haraka na mtu alipatana na yeye ni sister yangu. Sijui sister yangu alimbamba, alitaka kumuoa sana. Jangili ilikuwa na pesa hii.
Wewe sema alikuwa mtu madoo.
Alikuwa na pesa.
Mtu mapesa.
Juu nakumbuka walipatana a dating site wakiwa na sister yangu. Huko walikuwa na chat chat.
Oh, okay.
Huyu jamaa akasema anataka kudate sister yangu.
Sister yako.
But sasa alikuwa majuu bado.
Eh.
So
Kula risk.
kuna risk. Na usisahau bado ana date Simiyu. Hiyo time alikuwa bado kwa relationship.
Ah.
So huyu jamaa akamwambia nikirudi Kenya atakwambia siku nitarudi, alafu tutakuja tupatane.
Yeah. Okay. So sasa wakakuwa bado wanaongea akiwa majuu ama?
Walikuwa wanaongea sana sana hapo, lakini kwa dating app hapo ndo walikuwa wanaongea.
So sasa hii time yote sister yako alikuwa anakuambia story ama amekuja kukuambia baadaye?
Nilikuwa najua. Nilikuwa najua.
Oh, so hii stuff yote ikifanyika wakipatana dating app, sister yako ni anakupea information.
Ananipea info yote.
Aha, na get sasa eh.
So huyu jamaa waka hiyo dating site waka change details, namba nini nini, wakakuwa sasa wanaongea hadi WhatsApp. Yeah. Boys alikuwa anataka wa date. So alikuwa amemwambia akirudi Kenya atamwambia ndo wapatane, wajuane, wajue kama wataoana.
Yes. Okay, all right.
Juu
Na sasa sister yako hakumwambia yeye ana date?
hakumwambia, hakuwa amemwambia. Huyu jamaa alikuwa anataka, alikuwa ameenda majuu kutafuta do. So alikuwa ashapata pesa. Alikuwa anataka arudi tu Kenya kuoa asettle. So wali exchange details huko kwa hiyo dating site. Hadi walikuwa wanaongea WhatsApp.
Oh,
So this guy alikuwa eager kabisa
Yeah, kupata sister yako.
kumpata. So my sis alikuwa ashasikizana na huyu jamaa. Akikuja Kenya amwambie wapatane, wajuane.
Yeah. Yeah. Oh, wow.
So siku ikafika ya huyu jamaa kurudi. My sister aliniambia anaenda kumpata, walikuwa wanapatana JKIA. Ndo aki land tu hivi.
Oh, I'm welcome. Okay.
Alafu waende wa have a date, wajuane.
Oh, they were to have a date the same day yenye amekuja. Aha, okay. Huh.
So wakaenda wakapatana. Vile alirudi aliniambia date ilikuwa fiti. Vile aliniambia date ilikuwa fiti, akaniambia yule jamaa anakaa kwa jamaa responsible au ni provider.
Oh, alafu ni msee wa Kenya alienda Saudi ama ni msee wa nchi ingine alienda Saudi?
Juu pale hivyo ni wa Kenya, ni Mkenya alikuwa ameenda Saudi tu kufanya biashara.
Oh, kufanya kazi. Okay.
So vile alirudi Kenya
Na sister yako hakutaka kujua anafanya kazi gani huko Saudi kwanza kabla wapatane?
hakutaka kujua,
Ama wherever there's money.
bora pesa iko, hata kama ni illegally we are in.
Eh? Yeah.
So my sister akakuja akaniambia date ilikuwa fiti na alikuwa ready pia yeye kuingia kwa date na ule jamaa.
What do you mean alikuwa ready na anadate Simiyu?
Hivyo ndo aliniambia. Sasa hadi mimi nilikuwa nimechanganyikiwa but
Sasa nikuulize, all this time bado alikuwa na communicate na Simiyu?
walikuwa wanaongea kabisa hadi Simiyu hakuwa anajua kitu inaendelea mahali.
We? Aha.
So akaniambia vile amecompare huyo mwenye amepatana sahi na Simiyu, That guy is a provider.
Na sasa si obvious. That is so obvious because sasa si yeye like okay.
So after this date, my sister akaniambia huyu jamaa alikuwa amemwambia watakuwa na date ingine, but this itakuwa kama ka vacation hivi, ka one week. Na huyu jamaa alikuwa amemwambia wataenda park.
Oh, ni ile staycation wanaenda kustaycay mahali. Oh, for how long?
One week.
Hey, yeah.
So my wamejuana tu kwa site, Waka exchange number, wameongea, wakapatana day one.
Na huyo msee mmejuana na yeye wa less than 3 weeks.
So my sister aliambiwa achague park, alichagua Amboseli.
Oh, sawa. Hey, hey. We, sasa ana take two risk na park iko mbali.
So alimwambia yeye hawezi enda solo. Alikuwa anamwambia nataka aende na mtu na ni brother yake. Mimi ndio huyo mtu.
Oh, wewe ubebwe. Umejionea mambo kwa hii maisha.
Sasa mimi siwezi kataa. Nilimwambia nitaenda na wewe.
Unaingia na yeye.
Bora sina any bill. Ai, mimi niko sawa.
Oh, everything was catered for.
Kila kitu iko catered.
Yeah.
Nikamwambia bora hakuna bills manze, mimi niko sawa.
Tunaingia ingia.
Tunaingia ingia.
Au sio?
Wiki ikafika enyewe walikuwa na date ya kwenda Amboseli, that vacation. Tukaenda.
So you guys were picked up kutoka kwa nyumba ama mlijipeleka hadi mahali mkapatana na yeye?
Alituambia tuchukue Uber.
Oh, mlichukua Uber.
Atalipa.
Okay.
Alilipa by the way, vile tulifika tu tulidropiwa, akalipa kutoka mahali tuko. Vile tulichukua Uber, place tulikuwa tunaenda kudropiwa ni West.
Oh, aliwapinia location.
Alikuwa anaishi West. So vile tulifika, kila kitu ilikuwa planned, kila kitu ilikuwa tu organized vizuri. Mambo ya manguo, mi nilikuwa nadhani hadi nguo zenye nimebeba zitanisaidia. Nilipata hizo ni nguo za siku moja.
Hey.
Hizo ni za nguo za siku moja. Tulikuwa tumewekewa suitcase ziko na nguo.
What do you mean? Alikuwa ashawafanyia like
Sister yangu, so sister yangu aliniambia alikuwa ashaongea WhatsApp. Waka exchange details kuhusu mavazi zenye mi hupenda, pia yeye zenye anapenda, size, kila kitu.
Oh. Okay.
So tulikuwa tumepangwa. Mi nimebeba tu ka suitcase kangu kako na nguo mbili tatu. Manze tunapata zimewekwa hapo, ni kama unabadilisha tu after every hour.
Eish, eish, ni VIP treatment.
Unavaa. Mi nikafika hivi West. Kwanza magari zenye ziko hapo.
Eh?
Hey, nazubaa tu, nimezubaa, unajua hizi vitu naonanga tu kwa barabara.
Kijana kutoka huko Murang'a anashangaa huku ni wapi?
Mi nimekaa hivi nazubaa tu.
Yeah.
Magari manze, Porsche imesimama hapo mzima mzima.
Hey, Porsche Cayenne.
Imesimama kitu imesimama hadi wewe unaitamani tu.
Eh.
Tukaambiwa sasa the time imefika, tunafaa tuende tubook hizo manyumba nini nini. Pale nilikuwa nimezubaa, nilikuwa naona magari.
Nashangaa huku ni wapi?
Nimezubaa. Nashangaa nimefika wapi huku leo. So already huyu jamaa alikuwa asha organize a traveling company.
Yeah.
Nafika tu hapo
Kwa hivyo ilikuwa tu VIP kupikiwa from where you are to.
unachukuliwa, hakuna ati kusweat. Wewe unabebwa, unafikishwa, unaambiwa ingia hapa hapa na hapa.
Yeah. Eh.
So alikuwa asha organize travelers company fulani.
So kufika mlipata magari zisha.
Magari zishafika hapo, zilikuwa tatu.
Wah! Eish, eh.
Zilikuwa tatu. Hii moja iko nyuma inawekwa ma suitcase, hii ingine ni mimi naingia, hiyo ya mbele walikuwa wanaingia wakiwa wawili.
Eh, na hii.
Sijui mbona waliniweka kando manze.
What? Mambo ya watu wawili.
Sikufurahia though, sikufurahia. Sikufurahia.
Eh.
So gari zilikuwa zishafika.
Uh-huh. Yaani ni msafara tu hadi Amboseli.
Msafara tu. Eh.
Tell me why. Tell me why. My birthday.
Pesa, pesa, pesa.
Eh. Eh.
Tukaingia gari, tukapelekwa.
Mhm. Mm.
Maroom zilikuwa zishashikwa nini nini.
Yeah.
Tukafika, suitcase zangu hadi sibebi kitu.
Uh-huh. All right, yeah, I know, I know, I know.
Tunabebewa tu.
Ni kubebewa tu.
Mi nishazoea hizi vitu like tukienda pahali ni wewe unalinda vitu zako.
Si mtu tu
Hapa hivi tunaambiwa enda hivyo, tunakuja, zimebebwa.
Eh. Mm. Yeah, obviously leave them at the reception, zitadropiwa at your door.
Zinaletwa manze, sijazoea hizi vitu.
Eh.
Kwetu sikuwa nimezoea hizi vitu. Zinaletwa.
Eh.
Tukaenda tukaingia room.
Mm.
Room yenyewe hadi nyumba yetu ya nyumbani ni ndogo.
Mm.
Nyumba yetu ya nyumbani ni ndogo.
Eh, what do you mean?
Room yangu peke yangu. Naingia tu hivi hadi vitu zingine sijaiona, nafunzwa vile zinaoperatiwa.
Eh.
Nisiharibu.
Eh.
Mungu alisaidia tu, nilichanuliwa kiasi.
Eh, mkakuwa mnajua.
Nilienda nikachanuliwa kiasi.
Najua hiyo ni ile place sister yako anakuambia usijaribu, usiguze hapo, usiingie hapo, usijaribu.
Eh, usijaribu. Eh,
Eh, ndo usinini usiharibu.
room yenye nilikuwa nimewekwa, room iko kila kitu yenye unataka iko tu hapo.
Eh.
Unajua sasa mimi nilikuwa napenda gaming sana. Vitu zote za kugame ziko pale manze.
Oh, PS iko pale.
Eh, ziko pale.
Eh, wameamua kuzubaishe.
Nimesortiwa vile inafaa.
Wameamua kuzubaishe.
Ni kitu tu moja iko ni bamba.
Eh.
Manze wananipea room yangu solo, wao wako nayo, wako na sister yangu peke yao.
Ah, ulikuwa unataka kulala nao.
Tungekuwa na room sisi wote tuko watatu. Mimi sikufurahia. Hiyo part sikubambika. Sikusikia furaha.
Eh, hapo si kazuri.
Ai, siku feel fit. Juu sasa tumekuja na nyinyi, mbona mni isolate manze?
Mm. Yeah.
But pale nilikuwa na feel fit.
Yeah.
Tulikuwa tunatreatiwa vizuri.
Eh. Ama hamkuwelkamiwa na hizi traditional dance unajua?
Vyakula hizo zilikuwa zinapigwa huko nje. Eh, zilikuwa zinapigwa huko nje.
Oh.
Ni kama hiyo hoteli yenyewe wameorganize tu watu.
Mm.
Unajua sasa sisi peke yetu tunaingia. Kuna watu wengine wanakuja, so wana dance tu hapo.
Oh. Okay. Yeah.
Hadi huko huko ndani ulikuwa unawaona tu huko nje wakidance huko.
Okay. Uh-huh.
So chakula pale hivyo, chakula zingine nakula na fork.
Mm.
Mi nimezoea tu kuoga mikono na nawa mikono nashukisha pale ni unaguza na fork kakisu.
Una na kisu. Makosa kidogo hivi naruka hadi kwa kaunta.
Taka kanaruka kanaingia kwa sister yangu. Nikifanya makosa kasmoki kataruka. So pale tunakula hadi na fork manze. Eh, pale treatment ilikuwa ingine ngori.
Eh, ilikuwa VIP.
Eh, mimi nauliza sasa shule nitarudi kweli?
Mm. Eh.
Ni shule nitarudi ama maisha nitaenjoy?
Mm.
Eh, one week inakaa month manze.
Mm. Eh.
Eh, pale ni siku ya kwanza lakini vile una feel.
Yeah, una feel yes, this is the life.
Ai. Hii ndio life nataka, hii ndio life nimeishi kutamani.
Mm.
But sasa the weird thing, bado walikuwa na date na Simiyu.
Ehe. Mm.
Simiyu.
Ehe.
So pale hivyo kuna time fulani nilipata chance.
Mm. Mm.
Huyu jamaa sijui alikuwa ameenda wapi.
Mhm.
So tukakuja tukapatana na sister yangu nikamuuliza, by the way, wewe na Simiyu unahandleaje Simiyu na bado kuna huyu msee?
Mm.
Akaniambia kutoka hiyo wiki ianze simu yake imekaa silent.
Yeah. Na sasa kwani huyu msee
Kwa avoid Simiyu tu peke yake. Juu sasa already wako na huyu, so ikiwa tu silent ni Simiyu peke yake ana avoid.
Eh,
Imekaa ikiwa silent hiyo wiki.
obviously. Mm.
Tuko day ya tatu ndo nilikuja sasa kumuuliza na handleaje simu yake, akaniambia simu imekaa ikiwa silent, akipiga call anakata, akiona insist sana anaidunga flight mode.
Mm. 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 Noma.
Eh.
Mm.
Nikasema yenyewe huyu anakapitia.
Mm.
Basi sasa mimi na enjoy life.
Mm.
Mimi acha kwanza ni enjoy life, kesi baadaye, kesi baadaye.
Eh, utajua hiyo mambo baadaye.
Eh, pale hivyo treatment ni nini nini.
Eh. Mm. Mm. Ni kuoda tu kitu unataka.
Hadi vile alikuwa anasema ati insecurities.
Mm.
Manze pale hakuna insecurity. Yaani una feel niko uko home. Alikuwa ananiambia ati tuende na yeye juu ya insecure na huyu jamaa, but vile tulikuwa tunatreatiwa tulikuwa tuna feel tu tuko home.
Eh. Mm. Mm.
Eh, date ikakuja ikaisha, tukaenda home.
Mm. Mm.
Siza akaniuliza vile aliona huyo, vile mimi niliona huyo jamaa wako.
Mhm.
Eh, side yangu mimi niliside na huyo jamaa, mimi nikasema huyo jamaa ako fiti.
Mm.
Eh, juu pale hivyo mimi nilifeel fit kabisa, like ile ni ile life nimeishi kutamani.
Mm. Yeah.
Basa the big problem ni wako na relationship na Simiyu.
Mhm. Yeah.
Alafu hii kitu ikijulikana hadi na wazazi italeta ngori.
Eh, itakuwa noma.